Tamburuke mno awe pete we unaondoa maelewano.
Itakuwa kanisifia mimi ni mzuri, ananipenda, au kasema tuachane. Ngoja nisome sasa hivi.
Husna kipenzi, nakupenda sana. Najua hata wewe unanipenda sana. Lakini tunakosa muda wa kuwa wote kwa sababu ya shuleni. Na mimi nyumbani kazi za shambani. Najua kesho ulitamani uwe na mimi shuleni, lakini sitokuwepo kwa sababu naenda shamba. Sasa naomba ukitoka shuleni kesho uje kisimani jioni na zawadi yako usiache. Nakupenda zaidi. Usiku mwema na kwa heri.
Haujawahi kuwa mkubwa kuliko mimi. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu baba. Nisamee.
Rafiki yako. Hebu sogea hapa. Sogea. Leo lazima nikuchape. Shika chini. Lala chini. Na kuchapa viboko hivyo.
5 baba.
Ili ujifunze. Siwezi kuwa nakupigia mimi kila siku. Mimi nipike. Hivi unajua kwa nini sijaoa mwanamke mwingine?
Hapana.
Sitaki ulelewe na mama kambo. Haya, shika chini. Kinga.
Ai, ai. Baba, nisema nilikuwa kwa rafiki yangu baba.
Kinga. Nimesemaje? Shika chini.
Nilikuwa kwa rafiki yangu baba.
Nakuumiza. Kaa vizuri.
Baba.
Shika chini.
Samehe baba.
Toa mkono. Ngapi hiyo? Ngapi?
3 baba.
Sawa, bado mbili. Haya, hiyo inakutosha kwa leo. Simama juu. Jikoni. Dakika 10 chakula kiwe tayari.
Kafara inayofuata ni mimi, na inatakiwa nikutoe wewe mdogo wangu.
Usna, Usna,
Abe mama.
amka, umechelewa. We, marahaba, hujambo?
Shikamoo mama. Mimi sijambo.
Umeamka salama?
Ndiyo mama, mimi nipo salama. Vipi, baba yupo ndani?
Ndiyo, yupo ndani, tena yuko salama kabisa. Basi mwanangu, wewe wahi shule, sawa?
Ndiyo mama. Basi mama, kwa heri.
Haya, masomo mema eti.
Haya mama.
Ah.
Abdul,
Naam baba.
kwa sasa hii mipaka ya shamba letu tunatakiwa ijue vizuri. Huyu Mseka huyu mbeleni huko anaweza kaisha ujanja ujanja mno.
Hapana baba. Mzee Mseka ni mtu mwelewa sana. Hawezi kufanya hivyo baba.
Alafu nakuona kama unamtetea sana mzee Mseka. Yule mzee mjanja mno. Yaani mimi ni mkali lakini yeye ni mjanja. Kwanza nachoona wewe hakuna kusoma tena.
Mbona kama nilikuwa na mtu hapa? Au hisia zitakuwa zimenipeleka pabaya. Ngoja niwahi, rafiki yangu atakuwa amenisubiri.
We pete unaleta mvurugano.
Utakaa nyumbani mwaka mzima. Wewe sijui kama ni kusoma sana au mapenzi yanakuchanganya. Sasa utakaa nyumbani. Kwanza wahi nikuonyeshe mipaka vizuri. Tumeelewana?
Sawa baba.
Tembea.
Shikamoo.
Maraba,
Shikamoo.
maraba. Sasa umebaki wewe, sijui ni bikra, kesho ni zamu yako.
Pete we unaleta mvurugano, we pete we unaondoa maelewano.
Sasa leo ni siku ya mwisho, itatakiwa kesho niende kwa mganga.
Sasa mke wangu, mimi leo tutaka tuzungumze jambo moja, ni kuhusiana na mzee Amshi. Unajua kiukweli hili nimekaa nalo rohoni, lakini sasa kuna muda naona kama hili litanitia pressure sasa mwisho wake. Mzee Amshi kama unavyomjua, lakini kuna vitu vingine ambavyo ananifanyia binafsi, moyo wangu hauridhiki.
Vitu gani hivyo mume wangu?
Yaani utata mkubwa ni pale shambani, si unanielewa vizuri? Kwa sababu yani yeye kila akifika pale shambani ugomvi, ugomvi tu, hamna hata maelewano. Ukimwelewesha hiki hataki, ukimweleza kile hataki. Sasa wakati mwingine hili linanitia pressure isi.
Mume wangu, mimi na imani nilichagua chaguo bora kabisa kwenye maisha yangu. Na vile vile wakati natafuta, nilimtafuta baba bora na si bora baba. Eh? Mimi na imani mume wangu, Baba Husna, Mwenyezi Mungu amekupatia hekima.
Usikimbie.
Wewe unatisha, utaniua.
Hapana. Wewe una roho ngumu sana. Sasa nahitaji uwe mwanachama wetu. Leo tuna kikao. Kama utaweza, nitume vijana wa kufuata.
Eh? Kwani usimwangalie ukamwacha tu, ukamwacha tu. Unajua kuna wakati mwingine mtu akijifanya anajua sana, mume wangu unamwangalia tu.
Sawa. Lakini hili naona kama mwisho wa siku tunakoelekea huko litakuja kuzua balaa. Lakini acha, hebu tuliache liishi hivi. Sasa mimi nataka nielekee kijiweni. Maana leo usiku sijalala, koo linaniwasha mpaka nikapata angalau tangawizi.
Haya sawa, lakini uwe makini. Sawa? Uwe naye makini, achana naye. Sawa? Mume wangu mbona nimuelewa? Mimi na imani hivyo vitu vidogo vidogo usiviweke akilini mwako. Sawa? Eh.
Yaani mimi nachokishukuru ni kwamba mke wangu mimi sijawahi kukushirikisha jambo ukaacha kuniendo kwa kweli. Mimi katika hili ushauri wako mimi nimeridhika kabisa. Sasa cha kufanya naomba kanibadilishie haka kamkoti make naona kama akanipendezi kwenda nako kijiweni.
Wewe.
Nibadilishie tu mke wangu. Mke wangu na wewe bana. Nibadilishiage basi. Kwa hiyo hutaki?
Sawa, tushazeeka.
Haya.
Sawa.
Leta nikusaidie.
Haya.
Nichangamkie tu chap chap hapo uje uendelee na kazi zako.
Haya, sawa.
Vijana na utoto wako wote huu una vijana?
Walikuwa vijana wa bibi na sasa ni vijana wangu. Baada ya bibi kufariki dunia, je, upo tayari?
Mimi siwezi kuwa mchawi bana, siwezi.
Huwezi eh? Sasa nitakuonesha. Nahisi umenifahamu, nitakuacha.
Uwe pete we unaleta mvurugano, we pete we unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unayoyafanya yanasikitisha.
Tisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete away, unatufanya tunakosa amani pete away. Pete away, unaleta mvurugano, we pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Eti wanasema kuna maisha na kuishi oe. Mungu wangu tazama baba, huyu binti mchawi anawetesa wenzake, na kuna binti maskini kila siku kuteseka, jui wapi yapi atapata msaada. O baba.
Leo nawasamehe, lakini siku nyingine sitowasamehe.
Kila kijiji kina wakuu wake.
Sawa, nimekufananisha.
Kama vile namkumbuka Monica.
Mjomba wangu akija, nani atamuonyesha uliponizika?
Lakini mama atakubali? Na vipi kuhusu Umi?
Mke wangu kwa sasa hayupo.
Unamwona huyu binti? Ana kiburi sana, yaani ana kiburi.
Mjomba wangu yupo hai. Naomba mtu yeyote yule, mtu yeyote yule asijue kitu kuhusiana na hili jambo.
Nitajaribu kwa uwezo wangu mpaka nijue alipo mama yangu.
Kama hakupendi na ameamua kuoa, inatakiwa uvumilie tu.
Mi siwezi Tatu.
Ni muda sasa, nadhani imepita miaka 3.
Bora ukaniambia ukweli, wewe haunipendi.
Nimesema amka!
Hapa si kwangu. Wewe ni mwanangu na wewe ni binti yangu Amina. Na wewe ni binti yangu Amina.
Mimi ni mwanao, mimi Amina.
Na huyu ni binti yangu Amina.
Ndio, mimi mwanao, mimi Amina.
Basi njoo mwanangu.
Sawa mama.
Nina njaa sana. Naomba ukanipikie chakula ninachokipenda.
Sawa mama, nakupikia.
Mdogo wangu, kwa nini hili jambo umelipokea kwa haraka sana?